Mwenyekiti wa vijana Zanzibar Hamisi Kheri amefanya ziara katika eneo la soko la Mombasa mjini Zanzibar kwa lengo la kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hilo juu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili katika ufanyaji wa kazi zao, pamoja na kuwakumbusha kutoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwenyekiti huyo amesema Umoja wa Vijana wa Zanzibar unawapongeza vijana wote pamoja na wananchi wa Zanzibar kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kura nyingi za ndio, pamoja na kuhakikishia vijana hao kufaidika na ajira ambazo ameziahidi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa kampeni zake.
Tunasema kama vijana ambao tunatokea mabaraza ya vijana Zanzibar, tunawapongeza wananchi wote na vijana wote nchi nzima kwa kumpigia kura nyingi sana za kishindo Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amepata kura kwa asilimia kubwa sana katika kuongoza visiwa hivi vya Unguja na Pemba vya Zanzibar. Na tarehe 26 tulifanya press conference kuambia wananchi wampigie kura. Kwa hiyo tunawapongeza sana wote waliompigia kura. Na tunachosema kwa sasa hivi kama vijana wa taifa hili, tumepata rais mmoja mzuri sana. Tumepata rais ambaye anaweza akatatua shida za wananchi. Lakini tunaamini pia vijana ambao muda mrefu sana wameachwa, vijana ambao muda mrefu wanapiga kelele, shida zao vijana sasa hivi zitakuwa zimetatuliwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa vijana Magharibi B Hassan Ali Nasoro amesema ni muda sasa kwa vijana kwenda sambamba na kasi ya rais wa awamu ya 8 ya Zanzibar kwa lengo la kuiletea Zanzibar maendeleo makubwa ya kiuchumi.
Mimi kasi yangu vijana tuendane na kasi yake Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana kasi kubwa ambayo kasi hii itaweza kuongezeka ikiwa sisi vijana kama tutamsupport zaidi. Tuongeze kasi, tufanyeni kazi kwa bidii. Wakati tunatembea tumeona baadhi ya vijana ambao wanaamka asubuhi saa 12 kwa ajili ya kufanya kazi, lakini bado kuna changamoto ya vijana ambao wana kazi zao lakini wanaamka saa 3 na saa 4. Kwa maana hiyo, kwa pamoja tujitahidi tuamkeni asubuhi, twendeni makazini. Kwa vijana ambao hawana kazi, Mheshimiwa Rais ameahidi ajira 300,000. Lakini hizi ajira 300,000 haziwezi kukupata kijana ambao wewe umelala nyumbani. Lazima utoke ukafanye kazi ili na wewe uonekane upate hiyo nafasi.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wameelezea matumaini yao kwa rais wa sasa wa Zanzibar, pamoja na kusema ni vizuri kuwekea maeneo tofauti wafanyabiashara hao baina ya wakulima na wanunuzi ili kuweka mazingira bora ya ufanyaji wa biashara.
Kwanza nina matumaini mazuri sana kama atatufanyia vizuri. Pia naomba kwa niaba ya rais afuate ule ule mwenendo aliokuwa nao rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambapo mtu akiwa si mtekelezaji vizuri basi amtumbue tu.
Changamoto zetu biashara, kwa sababu tuwekewe watu wale wakulima wekwe sehemu yao, na sisi wanunuzi tunaonunua tukapanga tuwekwe sehemu yetu, kwa sababu wakulima na sisi tunaonunua tukapanga sote tuko pahali pamoja. Sasa unaona mkulima yeye anauza biashara yake, anauza anavyotaka mwenyewe, na wewe kushanunua kwake uko hapo hapo mwasokotana pamoja. Unaona, huna uhuru wa kumwambia hapa usiweke, unaambia soko lenu nyote. Kwa hivyo wale wakulima wawekwe sehemu yao, wakifika kama wanauza kwa mnada au kama jumla, na sisi tunaopanga tuwekwe sehemu zetu.
Ikumbukwe hiyo ni ziara ya kwanza ya vijana wa Zanzibar ya kutembelea maeneo ya wananchi tokea amechaguliwa rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuapishwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 2020.